Sababu ninajua kwamba Mungu peke yake ndiye anayenishikilia katika safari hii ya imani. Jina la Bwana sifa. Nashukuru kwa sababu ya neno la asubuhi ya kwamba ni kwa neema tu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa akili zetu, sio kwa maarifa yetu ya kwamba tuko vile tulivyo, bali ni kwa neema ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Na mchana huu tunataka kwenda kuzungumzia kuhusu kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtegemea Mungu. Katika dunia hii ina mapito mengi, katika dunia hii ina mambo mengi, lakini tegemeo lako liko wapi? Unatumainia nini? Unategemea nini? Wakati shida ikitokea, wakati matatizo yakitokea, je, unategemea nini? Unatumaini nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kwenda kujifunza kuhusu kumtegemea Mungu. Na kumtegemea Mungu kunahitaji imani na uvumilivu. Jina la Bwana pewe sifa. Imani na uvumilivu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana pewe sifa. Hawezi kumtegemea Mungu kama hauna imani. Hawezi tegemea Mungu kama hauna imani. Lakini unapokuwa na imani utakuwa na uwezo wa kuweza kumtegemea Mungu. Jina la Bwana pewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Na mahali pana imani ni mahali pana uvumilivu pia. Uvumilivu unaonyesha imani iliyo ndani yako. Jina la Bwana pewe sifa. Hata wakati shida inatokea, mambo yanaharibika, mambo yazidi kuwa mabaya, we utaweka imani na utaendelea kumtegemea Mungu, utaendelea kumtegemea Mungu, na mwisho wake kunao ushindi. Jina la Bwana pewe sifa. Tumpigie Yesu makofi. Na nikawa na tafakari hivi ya kwamba Mungu anajua mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wake. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu anajua mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wake. Kwa hivyo wakati shida au jambo fulani unalopitia kwa maisha yako linatokea kwako kama kitu kigeni, lakini kwa Mungu si kitu kigeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana amejua mwisho wake kabla ya mwanzo wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama shuhuda zilivyokuwa zikiendelea, ya kwamba hata kabla yule mnyama hajachukuliwe pale, Mungu alijua kwamba atakuja kuchukuliwa na atapatikana. Lakini kwa mtumishi wake hakujua kwamba jambo hili litakuja litatokea. Kwa hivyo likawa geni kwake, lakini mwisho wake Mungu akajidhihirisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumpigie Yesu makofi. Kumtegemea Mungu kunahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayekupa nguvu ya kustahimili na nguvu ya kungoja wakati wa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana sio wote ambao wanavumilia hadi mwisho wa jambo. Wengine wanaamini kweli, lakini mwisho wake wanakata tamaa na wanarudi nyuma. Ndiposa maandiko anasema ya kwamba atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo mwisho ndio una wokovu. Mwisho ndio una wokovu. Ndipo nasema atakayevumilia hata mwisho. Maana lazima kuwe na majaribio ya imani. Lazima kuwe na majaribio ya imani ya kwamba je, unamtegemea Mungu ama unategemea uwezo wako ama unategemea wanadamu? Wengi wakiwa katika hii dunia, wakiwa katika hii safari, wanakiri kwamba wanategemea Mungu, lakini shida ikitokea wanakimbilia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini tutaenda kujifunza kupitia watu mbalimbali katika maandiko matakatifu, wale ambao walionyesha imani zao kwa kumtegemea Mungu kutoka mwanzo hata mwisho wa shida au mambo yale waliokuwa wakipitia. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 42 mstari wa 10 hadi ule wa 16. Kama umepata sema amen. Nitasoma kwa jina la Bwana. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, Nao wote waliojuana naye hapo zamani wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza moyo. Lakini habari za huo uovu wote Bwana aliyoleta juu yake, kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuki. Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wana wanawe na wana wa wanawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Hivi maandiko yanatuambia kwamba wakati Ayubu shida ilipotokea, majaribu yalipotokea, maandiko anasema ya kwamba kabla majaribu yatokee kwa maisha ya Ayubu, Ayubu alikuwa na marafiki. Ayubu alikuwa na wafanyikazi wengi sana. Jina la Bwana sifa. Kama vile leo unaweza kuwa una marafiki zako ambao mnapendana sana, ambao mnakula pamoja, mnaongea mkicheka pamoja. Ndivyo vile Ayubu alivyokuwa na rafiki zake ambao alikuwa anapendana sana. Alikuwa wakikaa pamoja wakiongea sana. Lakini wakati shida ilipotokea, marafiki hao wote kila mmoja alikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja alikimbia. Na shida ilipotokea ni kwamba ilikuwa ya uchungu sana, ambapo hakuna mwanadamu yeyote angeweza kuvumilia. Jina la Bwana sifa. Maana kwa wakati mmoja vitu ambavyo vilikuwa vikimsaidia, ambapo ni mifugo, ilikuwa ni watoto wake na mali zake nyingine nyingine alizokuwa nazo, kwa siku moja mifugo yake yote inaangamia. Kwa siku moja watoto wake wote wanaangamia. Je, ingekuwa ni mwanadamu wa leo, angekuwa mtu wa hali gani? Labda angelipuka akashikwa akafungwa, maana akili yake hawezi vumilia vitu kama hivyo. Lakini Ayubu akajua ya kwamba tegemeo langu haliko kwa vitu nilivyo navyo, tegemeo langu haliko kwa watoto niko nao, lakini tegemeo langu liko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Kwa sababu vitu ambavyo unaweza kuwa uko navyo vinaweza potea. Mali ulizokuwa nazo ama uko zinaweza potea, lakini je, zinapopotea tegemeo lako litakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Ndiposa wakati mtu anakuwa mgonjwa, wengine nilikuwa nazungumza asubuhi ya kwamba kuna watu hata hivi sasa wameweka pesa, wamejiwekezea pesa kwa sababu ya kwamba shida ikitokea wataenda kwenye hospitali nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Watatafuta madaktari wazuri. Jina la Bwana sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sana Mungu ni wa ajabu. Wakati shida ikitokea ili ajaribu mtu, zile fedha mtu atatumia mpaka zitaisha. Kila kitu atatumia mpaka kitaisha. Hata wale rafiki ambao walikuwa wakimsaidia, wakati watapiga simu zitakuwa zote ziko off. Unapigia rafiki yako nisaidie, ukipiga ni mteja. Unapigia ndugu yako anakuambia ni mteja, ama anakuambia hata pia niko na shida zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kulaani, usianze kulaumu mtu kwa sababu ya shida unazopita kwa maisha yako.
Lakini kumbuka Mungu aliye juu mbinguni, aliye na uwezo wa kukupigania katika maisha yako na katika shida unazopita katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo nataka niseme hivi ya kwamba unapaswa kila wakati kuwa na imani na Mungu wako na kuzijua ahadi zake. Ahadi zake ni kwamba yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitamtupa kamwe. Sitakuacha wala sitakupungukia. Kwa hivyo wakati unamtegemea Mungu katika shida zako, unamtegemea Mungu katika mambo yako, Mungu naye atakulinda. Mungu naye atakuokoa. Mungu atakupigania, atakusaidia. Kwa nini leo hii wakati unapohitaji msaada kwa mtu na wakati mtu amekwambia sina uwezo wa kukusaidia, sasa kwa nini unamchukia? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupasi kuwachukia watu ambao tumetarajia watusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana Baba sifa. Hata hivi sasa mandugu hawapendani kwa sababu labda mtu alihitaji msaada kwa ndugu yake na ndugu yake akamwambia sina, na ukweli hana. Lakini chuki ikaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unapitia shida ukatumaini kwamba ndugu yako atakusaidia, rafiki yako atakusaidia, lakini wakati ulipotarajia kwamba atakusaidia hakukusaidia. Usimchukie ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimchukie mtu ambaye ulitarajia msaada akakosa kusaidia. Jana Bwana sifa. Lakini tegemea Mungu aliye juu. Anasema wanaomtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni, kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana azunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Hata nilikuwa sifahamu kwamba kumbe Yerusalemu imezungukwa na milima. Sikieni hivyo. Na hiyo ni ishara ya kwamba Mungu ndivyo anavyowazunguka watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati wowote wewe kama mtu ambaye umemwamini Mungu, mtegemee wakati wa shida zote unazopitia. Hata wakati wanadamu wamekuacha peke yako, wakati umetengwa na watu, wakati ni mambo, kwa sababu wakati mwingine unasema ni pepo, lakini Mungu anataka kuona imani yako. Je, unategemea nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Ayubu kweli alijaribiwa, lakini Mungu alikuwa ameruhusu. Ndiposa maandiko anasema ya kwamba na wakati shetani alipoonekana akizunguka zunguka, akaulizwa, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndiyo, lakini kwa sababu umemzingira. Sasa sikia neno hili ya kwamba wewe umezingirwa na Yesu Kristo, umezingirwa na damu ya Yesu Kristo. Hata mapepo wanajua kuwa umelindwa, hata shetani anajua kuwa wewe umelindwa. Ondoa hofu kwa maisha yako. Jana wape sifa. Mtegemee Mungu kwa sababu anayemtegemea Mungu hawezi aibika. Hawezi aibika. Machoni kwa wanadamu utaonekana kama mtu ambaye umeachwa. Utaonekana kama mtu ambaye hana Mungu. Lakini lile ambalo limeruhusiwa kwa maisha yako lipitie, hauna budi kulipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana Yesu asifiwe sifa. Maandiko yanasema mateso wenye haki ni mengi sana, lakini Bwana anawaponya kwa hayo. Kwa hivyo katika hii dunia hawezi epuka kile kilichoandikwa. Lazima yaliyoandikwa yatimie kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo. Anajua kuwa dhiki ipo na lazima utaipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana wape sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi. Mungu anajua wakati unapopitia, hata kabla jaribu haujalipitia, Mungu amejua kwamba jaribu utalipitia na mwisho wake utashinda. Jana wape sifa. Utapitia jaribu, na wakati unapopitia jaribu ndipo utajua wale ambao kwa upande wako ni wakina nani. Wakati huo huo marafiki wote walimkimbia, lakini kuna marafiki wengine walikuja baada ya kusikia habari kwamba Ayubu ambaye rafiki yao anapitia shida, walichukua hatua kuja kumuona ama kuangalia. Walipofika pale, walipoona hali yake, kila mmoja alishindwa na maneno ya kutamka. Walikaa pale siku 7 wakiangaliana tu hivi.
7 days, wiki nzima wanaangaliana hivi usiku mchana, yani walikaa pale siku 7. Na ile siku ya saba labda Ayubu alitarajia kwamba watatamka maneno ya kumtia moyo. Labda hata ukitembelewa nyumbani wakati unapitia shida, una matarajio mengi sana. Hao watakuja kunijenga imani, watakuja kunifariji, watakuja kunitia moyo. Lakini sivyo ilivyokuwa kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walichotamka, tamko la kwanza, wanasema ya kwamba haiwezekani mwenye haki kupatwa na mambo kama hayo. Lazima kuna mahali umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana Bwana sifa. Jaribu halimpati mtu kwa sababu amekosea. Jaribu ni kipimo cha imani yako. Jana Yesu lipe sifa. Jaribu ni kipimo cha imani. Na kabla jaribu likuje kwa maisha yako, lazima Mungu apime jaribu hilo. Na Mungu ana imani kabisa kwamba utalishinda hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama alivyotangulia kwamba mateso wenye haki ni mengi, hivyo ndivyo alivyo. Yesu Kristo alipigwa. Yesu Kristo alitenda yale mabaya yote aliyotendwa. Haimaanishi kwamba Kristo alikuwa ametenda dhambi. Haimaanishi kwamba Kristo alikuwa amemkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Tupige Yesu makofi. Kuna majira fulani unaweza ukapitia, na majira haya ukawa hauna hata maneno ya kuzungumza, kwa sababu ni hali ngumu unapitia kwa maisha yako. Lakini kwa sababu Mungu anauona moyo wako vile ambavyo umemtegemea, vile ambavyo unamlilia kutoka moyoni mwako, unamwambia Mungu, ijapo mahali nilipo sina mtu wa kunisaidia, lakini najua Mungu utanisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali nilipo sina ndugu wa kunisaidia, sina rafiki wa kunisaidia, lakini najua Mungu utanisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu umeweka tumaini lako kwake, atakusaidia. Muujiza wa Mungu na miujiza ya Mungu inaonekana wakati ambapo tumeweka tegemeo letu kwake, tumeweka tumaini letu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndiposa hapo maandiko yanasema kwamba Ayubu alikaa kimya. Alikaa kimya baada ya kumshukuru Mungu, kumwambia Bwana, nilikuja hapa duniani nikiwa uchi na nitarudi nikiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Bwana ndio uliyenipa na Bwana ndio uliyechukua, jina lako libarikiwe. Vitu vyote tuko navyo ni Mungu anatupa. Jina lake sifa. Chochote ulicho nacho ni Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lake sifa. Sio nguvu yako, ni Mungu amekupa. Hata nguo umevaa ni Mungu amekupa. Jina lake sifa. Kiatu umevaa ni Mungu amekupa. Anasema yeye ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Mafanikio ambayo tunafanikiwa ni Mungu anatupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio akili zetu, sio maarifa yetu, ni Mungu anatupa. Na ukiweka tegemeo lako kwa Mungu, Mungu atakufikisha mahali unataka kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna pepo wala mchawi atakaye kuweza kwa maisha yako. Ukimtegemea Mungu, ukimtegemea Mungu, hakuna pepo wala mchawi ataharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndiposa wakati ulipofika wa Ayubu, Mungu alimponya ugonjwa wake, akarudisha vitu vyote alivyokuwa amepoteza. Mali zake zilirudi, watoto walirudi, bibi yake alirudi. Maandiko yanasema alizaa watoto warembo zaidi ya wale wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo Mungu aliye juu mbinguni hurudisha kile ambacho kimepotea kwa maisha yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu anaweza kurudisha vitu vyetu ambavyo vilipotea. Mungu ana Maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni fedha, ikiwa ni kazi, ikiwa ni mume, ikiwa ni mke, ikiwa ni watoto, Mungu ana uwezo wa kurudisha ulichopoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Mungu anachotaka kwa maisha yetu ni kumtegemea yeye peke yake. Anasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Mungu, anasema atakuwa fukara. Jana Bwana sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiweke tegemeo letu kwa mwanadamu, wacha tegemeo lako liwe kwa Mungu. Tegemeo lako liwe kwa Mungu, sababu hata mzazi aliyekuzaa hawezi ongeza hata siku moja ya maisha yako, hawezi kupa pumzi ama uwezo wa kuishi, lakini Mungu ana uwezo wa kukupa chochote kile ambacho unahitaji kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumpige Yesu makofi tena. Wacha nisome hapo katika Yeremia 17:5 hadi 8. Kitabu cha Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5 hadi ule mstari wa 8, na Bwana atubariki. Nitasoma hapo kwa jina la Bwana. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. 7. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Hapa Bwana anasema hivi ya kwamba anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Kwa sababu gani? Mwanadamu leo utamtegemea na kesho hayupo. Tegemeo lako litakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mmoja alikuwa akitoa habari ama ushuhuda fulani, kasema ya kwamba yeye alitegemea sana waganga katika maisha yake. Ilikuwa shida ikitokea, yuko mbio kwa waganga na akawa na mganga. Ukaenda ukafika wakati ambapo alipatwa na shida, ikalazimu atafute mganga wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ile aliyofunga safari akaenda, alipokaribia hapo kwa mganga kumejaa watu wengi sana. Akauliza, kwani leo kuna wateja wengi? Kuna wateja wengi? Alipokaribia akasikia watu wanalia. Alipouliza kilio hicho kini cha nani, kimesababishwa nani? Anakuwa ni huyo babu ndio amekufa, huyo mganga amekufa, na mwenyewe alikuwa yuko mbio huko ili kwenda kupata usaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana Bwana sifa. Hapa maandiko anasema hivi ya kwamba wakati mwanadamu umemjua Mungu wako, muamini na umtegemee kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwatumainie wanadamu. Kama ni fedha, Mungu anaweza kupa fedha. Kama ni afya, Mungu anaweza kupa afya. Kama ni amani, Mungu anaweza kupa amani, maana amani inatoka kwa Mungu. Amani haipatikani kwa vitu tunavyotarajia katika dunia. Amani haipatikani kwa fedha. Amani haipatikani kwa mavazi. Amani haipatikani kwa vyakula. Amani inapatikana kwa Yesu. Jina la Bwana sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaambia kwamba yule anayetegemea mwanadamu atakuwa kama fukara nyikani.
wa amani. Jina lake sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwanadamu hana msaada wa kuokoa roho yako na maisha yako, lakini ukimtegemea Mungu ako na uwezo wa kuponya roho yako na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati mambo yanapobadilika, maana tupo katika safari hii, na safari hii haitakosa majaribu, safari hii haitakosa mapito, maana hata mitume na manabii katika safari hii hawakukosa majaribu mengi, lakini walimtegemea Mungu. Hata wakati walipowekwa pale gerezani walimtegemea Mungu, ya kwamba Mungu ataenda kuwashindania, ya kwamba Mungu ataenda kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lake sifa. Hivi ni kwamba unahitaji kuvumilia, hata kama ni kwa muda gani, hata kama ni miaka mingapi, uamini Mungu wako, siku moja shida yako haitakuwa yako tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa sababu wakati mwanadamu anapitia shida, huo wakati ndio wakati mgumu, ndio wakati wa huzuni, ndio wakati wa mahangaiko mengi sana. Jina lake sifa. Ni wakati wa uchungu sana, lakini Mungu anajua mapito yako. Mungu anajua majaribu yako. Jina lake sifa. Unaweza ukachukua siri zako ukaenda kumwambia mwanadamu ukitarajia kwamba atakusaidia, lakini hatakusaidia. Lakini siri ya moyo wako aijuaye ni Mungu, na Mungu anaweza kuleta suluhisho kwa yale unapitia kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Suluhisho la matatizo ya mwanadamu yana Mungu. Na ndiposa yatangulia kwamba Mungu anajua mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Anajua mwanzo wa mapito yako na mwisho wa mapito yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpige Yesu makofi tena. Kuna jambo umeliomba kwa Mungu, unamwambia Mungu, nataka Mungu unisaidie, unipe kazi, nataka Mungu uniinue kiwango kingine. Lakini kila ukijaribu, hata ndio mambo ndio yazidi kuharibika zaidi. Kila ukichukua hatua ndio mambo yazidi kuharibika zaidi. Endelea kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kumtumainia Mungu. Hana ambaye alikuwa tasa akajua kwamba ni Mungu peke yake ana uwezo wa kutimiza hitaji langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuenda kwa Eli na kumwambia niombee nipate mtoto, lakini alienda kwa Mungu wa mbinguni ambaye anaweza kumpa mtoto, na Mungu akamjalia kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo mahitaji yako mwambie Mungu. Shida unazopitia mwambie Mungu. Jina la Bwana sifa. Hata wakati Evans aliposhuhudia kwamba ng'ombe wake amepotea, hakuwa na wasiwasi. Yeye alimwambia Mungu tu, kama ni mapenzi yako hiyo ng'ombe iende, wacha iende, na kama si mapenzi yako Bwana utairudisha. Na kaachia hapo. Nilikuwa nikimuuliza baada ya siku moja, muuliza umeipata? Asema mimi sijaipata, lakini hiyo hata imenitoka hiyo, maana nimetafuta kila pahali, sioni kama ninaweza kuipata. Lakini ilipofika siku tu kupata ushuhuda kwamba hata imepatikana, nikasema ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Inaweza ikawa umefanya kazi kwa siku nyingi, mshahara unalipwa ni mshahara kidogo sana, haulingani na ile kazi unafanya, lakini umejipa moyo tu, umesema Mungu, bora tunapata riziki, lakini Bwana ataenda kurudisha kilichopotea kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Unaishi na madawa kila wakati hospitali, kila wakati hospitali, fedha ukipata ni hospitali, hauna amani. Leo Bwana anasema anayemtegemea Mungu amebarikiwa. Anayemtegemea Mungu ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ambao huo mti Bwana Yesu asifiwe sana. Amani yako haitakuondokea, furaha yako haitakuondokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini lako halitakuondokea kwa sababu Mungu ndiye tumaini lako. Mungu ndiye tegemeo lako. Wanadamu wanaweza kukudharau, wanadamu wanaweza kukuchukia na kukukataa, lakini hilo lisiwe sababu ya wewe kuondoka katika kumtegemea Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana Bwana sifa. Tumpigie Yesu makofi. Mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwa hivyo ikiwa Bwana ni tumaini lako, ikiwa Bwana ni tumaini lako, hauna tumaini kwa kitu chochote. Labda wengine wanatumaini wanadamu watawasaidia, vitu wako navyo vitawasaidia, lakini wewe Bwana ni tumaini lako.
Amen.
Mambo yanaweza kuinuka, ukaanza kusingiziwa, ukaanza kunenwa mabaya, mwanadamu akakugeuka, mwanadamu akakuchukia, mwanadamu akakuona wewe ni kama takataka ufai. Lakini hapo Bwana atafanya njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Atafanya njia, Bwana atakushindania, Bwana atakutetea. Anasema ya kwamba hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Hivyo ni kwamba shuhuda zako zitaendelea kuongezeka kila siku.
Amen.
Eti sasa mimi mwenyewe napitia hali ngumu, hata simame nishuhudie nini? Huyu Mungu atamshuhudia nini? Lakini Ayubu, si historia iliandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale unaopitia hapa duniani ni historia ya maisha yako ya imani.
Amen.
Sasa kuna historia ambayo wanadamu watakuwa nayo juu ya maisha yako, na kuna historia ambayo Mungu atakuwa nayo juu ya maisha yako hapa duniani. Wanadamu watakuwa na historia yako na Mungu atakuwa na historia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana Yesu lipewe sifa. Ndiposa kila pito unalopitia hapa, Bwana anasema mtegemee yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine unaweza kupitia hali ngumu sana, hali ngumu sana, lakini katika moyoni mwako ukasikia sauti inakuambia usiambie mtu yoyote, elezea Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Elezea Mungu peke yake, na uende magotini, ufunge na uombe na mwambie Mungu, naomba unikumbuke katika shida hii napitia, unikumbuke katika mateso haya napitia. Na kwa sababu umeelekeza moyo wako kwa Mungu, Mungu atashughulikia mahitaji yako. Anasema ya kwamba utamuomba kwa siri, lakini atakujibu kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana Baba sifa. Wakati unapopitia shida, kila mmoja atakuondokea. Lakini wakati mambo yanakuwa mazuri, watu watakujia. Tabia kwamba baada ya kupona kwake Ayubu, watu walikuja na dhahabu, watu walikuja na fedha, watu walikuja na vitu vizuri vizuri ili kumtuza kwa sababu ya majaribu aliyokuwa anapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana Baba sifa. Kwa hivyo wakati ambapo umeondokewa na watu, wakati ambapo umejeruhika, wakati ambapo kuna mambo yamekuumiza moyo, kuna wakati wa kufarijiwa, kuna wakati wa kutiwa nguvu, kuna wakati wa kutiwa moyo, kuna wakati wa kurudishiwa chochote kile ulichopoteza kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana Baba sifa. Katika haya yote tunahitaji kuvumilia. Tunahitaji kuvumilia. Safari ya imani inahitaji kuvumilia. Sema kuvumilia. Kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapovumilia, hiyo ndio imani. Wakati unapovumilia hiyo imani, unamngoja Mungu na wakati wake. Unamngoja Mungu na wakati wake. Hiyo ndio imani. Usiwe na haraka.
Nje ya imani kwa sababu ya sauti za walimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa wengine wakati wanapitia shida hupitia hata milango ya nyuma, hupitia sehemu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanafikia kwenye masuluhisho yao, lakini mwisho wake wanajipata kwamba wako kwenye matatizo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumpige Yesu makofi. Wakati mwingine nilisema nataka nione Mungu vile anavyofanya kazi, maana nilisema hii imani ambayo namwamini Mungu, je, nitaishuhudiaje kwa watu? Nitaitangazaje kwa watu? Sasa wakati mwingine nikapitia hali fulani, nikiwa napitia kuumwa na maumivu mengi na hali mbaya zaidi, na nikamwambia Mungu, sasa Bwana, nataka wewe tu uniponye. Ni imani yangu sasa, sitameza dawa, sitakunywa chochote, lakini nataka Mungu aniponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikabaki katika hali ya kumwomba Mungu, na mwisho wake ile hali ilipotea yenyewe na ikaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaenda. Kwa hivyo kila kitu ambacho unahitaji kwa Mungu, unahitaji kuwa na imani. Ukiwa na imani, Mungu atakutimizia mahitaji yako. Ukiwa na imani, Mungu atatimiza mahitaji yako. Na sio jambo la kawaida ama jambo rahisi kibinadamu wakati wa uchungu mtu kungoja mpaka uchungu upone. Kwa mwingine akilala asubuhi akisikia uchungu unazidi asema hapana, haitawezekana, wacha katafute muombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana anasema mengine hawezekani pasipo kufunga na kuomba. Haiwezekani pasipo kufanya nini? Kufunga na kuomba. Wakati unapofunga, wakati unapochukua hatua ya kufunga, unampatia nafasi Mungu ili ashughulikie kile ambacho unahitaji kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema mkiwa na imani mtaweza kuamrisha hata milima ikaweze kung'oka na itaondoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni atakupigania mbele ya watesi wako. Anasema kila silaha itakayofanyika kinyume chako haitafanikiwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Kila silaha itakayofanyika kinyume chako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaonena mabaya juu yako atauhukumu kwa mkosa. Nasema na huo ndio urithi wa watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ujue ya kwamba unapiganiwa na yule unayemtegemea, unapiganiwa na yule ambaye unamwamini kwa maisha yako, naye ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa nini katika ulimwengu wa leo Injili imerahisishwa sana? Ya kwamba ukiwa na shida, njoo tu uchukue kitu hiki utapona, mambo yatakuwa sawa sawa. Yaani rahisi leo, bali mtu anapona tu rahisi tu hivyo. Kuna gharama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Unachukua gharama ya imani. Yule kipofu alipiga kelele sana, akasema, e mwana wa Daudi ni rehemu, e mwana wa Daudi ni rehemu. Na hata wakati aliponyamazishwa aliendelea kupaza sauti, na mwisho wake alipata uponyaji, maana alijua hakuna njia nyingine ya kupona isipokuwa ni kumwamini Mungu peke yake, ni kumwamini Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Tukiwa mahali hapa, maadui hawatuwezi, wachawi hawatuwezi, waganga hawatuwezi, hakuna nguvu yoyote iliyo kinyume chetu itakayofanikiwa kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumpige Yesu makofi. Anasema lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Jina la Bwana sifa. Wakati unapokaa kwa muda mrefu katika uchungu na maumivu, kuinuliwa kwako kutakuwa juu zaidi kuliko majaribu yale unapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata maumivu ya mwezi mzima, utainuliwa juu Moja, kichwa kinauma, nimeenda kununua Panadol, nimenunua zile dawa nyingine, nimemeza, kichwa kimetulia. Unasema sasa, Mungu ninashukuru maana kupita kwa hiyo dawa Bwana nimekuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Lakini wale waliomtegemea Mungu na wakasema liwe liwalo, tunajua Mungu yuko upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Je, wanadamu wataaminije kwa wewe umechaguliwa na Mungu? Wanadamu wataaminije kwa wewe ni mtumishi wa Mungu? Ni lazima maajabu yatokee kwa maisha yako. Lazima maajabu yatokee kwa maisha yako. Lazima ishara zitokee kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa watu walimwamini Mungu, wakamwamini Mungu kupitia kwa hao mitume na zile ishara zilizotendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume wa Bwana wanaingia katika mlango mzuri wa hekalu, wanapata yule mtu aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake pale, na wanamwambia tutazame sisi. Walipowatazama akamwambia hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Na saa hiyo hiyo kiwete huyo aliweza kusimamishwa na akaanza kutembea. Watu wakamwamini Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumpigie Yesu makofi. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata siku ya leo na mchana wa leo, katika maisha yako, wewe umemtegemea Mungu katika mapito yako, amini kwamba mwisho wa shida yako umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huo mwisho wa Ayubu ulikuwa na heri na baraka zaidi ya ule mwanzo wake. Yaani huo mwisho wa Ayubu ulikuwa na baraka na sifa na heshima kuliko mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Kwa hivyo Mungu akitaka kukubariki, lazima kwanza akupe nafasi, akupe wakati, aruhusu majira fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawa kama ambaye amenyamaza. Kristo alipoangikwa msalabani, anagongwa misumari, anapigwa mijeledi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maji wakati mwingine inatokea sasa huyu Mungu tunayemuomba hali yuko wapi? Mbona anaruhusu tunateseke? Mbona tunaruhusu shida hii? Si Mungu atusikie basi. Lakini kipindi kinaruhusiwa ili Mungu ajitukuze katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Kwa hivyo kabla Mungu akuinue kiwango kingine, lazima aruhusu majaribu fulani uyapitie ili akupandishe kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kama kuna mtu anafurahikia kuinuliwa na Mungu, yule ambaye anafurahikia pia wakati wa majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapo ya kwamba majaribu ni uchungu wakati mwingine, unahisi kwamba umeaibika, unahisi kwamba umedharaulika, unahisi kama umekosewa heshima, lakini hapo ndipo kuinuliwa kwako.